الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على نبي الحق ورسوله أعظم وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. أما بعد، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكمه التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم في الحديث: من مات وعليه صام صيام عنه ولي. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Mola mbora wa kuhimidiwa, nimezituma sala, salamu na rambirambi kumpelekea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, yeye, familia yake, wanawe, wakeze na kila yule ambaye kwamba alimsaidia kwa njia moja au nyingine mpaka Uislamu ukafika pale ulipo. Wakadhalika sikuacha, bali nimehusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo tutakuwa mimi na wewe tumekwenda kulifanya lile jambo ambalo kwamba ndilo hamu yetu kuu katika ulimwengu huu, na ni hamu yetu kuu siku ambayo kwamba tutakutana na Mola wetu, kwamba tukutane naye Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa wanyenyekevu na watu waliomwamini, hasa huenda nasi tukaingia katika pepo ambayo ndiyo hadafu ya kila Muislamu. Ama baada ya hayo, faya ikhwat iman, man arada an yudkhilahu Allahu aljanna, hakika yule ambaye kwamba yuwataka Mola wake akamwingize katika pepo. Sisi tunaizungumzia pepo, na pepo ndiyo malengo ya kila muumini, na pepo ndiyo kila lengo la yule ambaye kwamba ameamua kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Waman arada an yudkhilahu Allahu aljanna, na yule ambaye kwamba anataka akaingizwa peponi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wayubaidahu anin nar, kisha awekwe mbali kutokamana na moto. Angalia, swali limekuja, yule ambaye kwamba anataka kwenda kuingizwa peponi kisha awekwe kando na moto, awekwe mbali na moto. Faliyujaddidi taubatahu, mtu huyo ambaye kwamba anataka hivyo, basi kila uchao na aifanye upya toba yake, kila uchao alete upya toba yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anakutana na masahaba akiwaambia, jadidu imanikum bila ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, zifanyeni upya imani zenu kila wakati, kila sekunde, kila dakika, kwa kutamka neno la ilaha illa Allah. Kila uwapo, kila unapoipata chance, tamka neno la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye kwamba litakuwa neno lake la mwisho kutoka katika kinywa chake, neno lake la mwisho kuutingisha ulimi wake ni la ilaha illa Allah, mtu huyo hapana hila wala inda, ataingia katika pepo. Lidha jaddidu imanukum bila ilaha illa Allah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba zake, pendeni kuzifanya upya imani zenu kwa kutamka neno la ilaha illa Allah. Basi yule ambaye kwamba anataka kusamehewa na Mwenyezi Mungu, yule ambaye kwamba anataka Allah akamuingize katika pepo, kisha anataka mtu huyo kuwekwa mbali kutokamana na moto, faliyujaddidu taubatahu, basi mtu huyo ailete upya, aifanye upya, kila siku aanze upya kuleta toba. Si jana nilitubia, asubuhi nimetubia, saa 5 tu nimetubia. Aifanye upya saa zote, ailete upya, kwa sababu tauba ina misingi yake, tauba ina sharti zake, tauba ina mipangilio yake. Kule kuapa kwamba sitorudia, kila mara fanya hivyo. Inna Allaha yuhibbu almuttaqin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wamchao. Yaqulu jalla shanu, Mwenyezi Mungu alotukuka anatuambia ya kwamba waman yattaqillaha, na yule ambaye kwamba atamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ishara moja tu kubwa ni kwamba tuko msikitini na sote tumefunga. Hatujafunga kuwaridhisha wanetu wala wake zetu wala wajomba wala waliotuzunguka mtaani, ama labda mzee wa nyumba kumi anatembea kwa kuchukua takriri nani na nani kafunga. Hapana, tunafunga lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lidha Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia waman yattaqillah, na yule ambaye kwamba atamuogopa Mwenyezi Mungu haki ya kumuogopa, yaj'al lahu makhraja, Mwenyezi Mungu humjalia mtu huyu matokeo. Mwenyezi Mungu humjalia, humpa kila lile alitakalo. Mwenyezi Mungu humjalia kila shida yake akaigeuza ikawa ni wepesi. Lakini cha kushangaza, mimi nimefunga na wewe ndugu yangu umefunga, lakini ndo kwanza tuna matatizo. Sasa tutakuwa tunamcha vipi Allah wakati bado tuna matatizo? Kila uchao shida zetu zinakuwa sampuli zingine. Wasokuwa Waislamu wanatushinda, wasokuwa na imani wanatushinda, wale ambao kwamba hawako na imani kama tulionayo sisi, wao wanaboreka. Sisi tunaomwamini Mungu ndio tunaodhalilika. Inakuwaje? Allah anathibitisha akisema, waman yattaqillaha, na yule ambaye kwamba atamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lahu makhraja, mtu huyo atatononokewa, mtu huyo mambo yake yatakuwa sawa, kila nia yake ambayo kwamba anaitaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah ataijalia iwe makhraja, iwe ndo mapito yake, anapita maisha yake. Kwa lugha ya leo tunasema maisha yake yatakuwa nywee, anayemwogopa Allah. Na hatujafunga isipokuwa kufunga kwetu kwa sababu tunamuogopa Allah. Ama tunaogopa nani? Sisi tunamuogopa ni Allah, ndiposa tumefunga. Sasa hao wanaomuogopa Allah na wanatenda yote kwa ajili ya Allah, kila amri wanaifanya hawaifanyi ila ni kwa ajili ya Allah. Allah anachukua ahadi akisema yaj'al lahu makhraja, kisha anasema wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atawaruzuku pasi na wenyewe kujitambua, atawapa kila wanachokitaka pasi na kujitambua, wala hawatodhalilika juu ya mgongo wa hili ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala anamweleza Mtume ili Mtume atuambie ya kwamba laiti nyinyi mtamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, laiti mtatawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala haqa tawakulihi, haki ya kumuogopa Allah, anasema la razakakum, basi ningewapatieni chakula, ningewaruzuku kama vile tunavyowaruzuku ndege. Wanaamka wakitoka katika viota vyao kuelekea matomoni wakiwa na njaa na hurudi nyumbani wakiwa wameshiba. Tatizo letu sisi ni lipi? Wakati hatujaona msikiti umejaa ndege wamefunga swala raka, pengine tuseme laini ya tatu yote imejaa ndushi. Kumbe vipi? Hawandushi watu wanamwogopa Mungu. Tukiangalia laini ya nne iwe yote imejaa mabati.
Wameshiba. Kwa nini? Wanamtegemea Allah, haki ya kumtegemea. Mimi na wewe ambao tumefunga mpaka vitovu vinataka kugusana na backbone, mbona hatumtegemei Allah akatutengenezea mambo yetu? Kwa sababu ikifika saa 7 saa hii kila mtu hataki maneno, kila mtu hataki maneno. Ukimgusa nakwambia nasikia mimi mwenyewe bwana, so usinifuate fuate, vyenye nasikia ni mimi mwenyewe tu. Sasa hivyo unavyosikia ndo zidi kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Je, tunakwama wapi? Tunakwama wapi? Siku zote huuliza swali, wewe umefunga kutoka moja mpaka leo, lakini siku zote unafuturu muhogo, unakula daku muhogo, ukiamka bado muhogo tu. Hivyo unapenda? Unakula viazi tamu kutoka mwanzo mpaka mwisho, hivyo ndio unavyopenda wewe? Iziko sivyo unavyopenda. Sheria unazifuata za nani na unamtegemea nani na mtoaji ni nani? Wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Na Allah subhanahu wa ta'ala anachukua ahadi kwamba yeyote atakayemtegemea, unafuata amri zake kisha ukamtegemea, basi anaahidi ya kwamba atamruzuku mtu huyo pasi ya mwenyewe kujitambua. Waman yatawakkal ala Allah, na wale ambao kwamba wanatawakali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wale wanaotawakali ama yule anayetawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pote unalolipata linatawakali kwa ajili ya Allah. Mtu ambaye kwamba anatawakali kwa ajili ya Allah, fa huwa hasbu, basi huyo ndo mwenyewe. Allah anatuambia mtu huyo huyo ndo mwenyewe. Kwa nini? Inna Allaha balighu amrihi, hakika Mwenyezi Mungu keshaziweka wazi amri zake kwamba fuateni hivi hivi, liateni, fuateni hapa, mkifuata hapa maisha yenu yatakuwa sawa, nendeni hivi, mkikataa kwenda hivi, mkienda hivi mtawaadhibu. Kula hiki ili utononokewe akhera na hapa ulimwenguni, ukila hiki mtakuja kuadhibu. Ishi na wenzako hivi, ukiishi namna hii sipendi, nitakuja kuadhibu. Kila kitu kiko wazi. Allah anatuambia inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, tumewaandalieni hapa ulimwenguni, tumewaandalia binadamu njia mbili, njia hii ya kwenda peponi na njia hii ya kwenda motoni. Inna hadainahu sabila, hakika tumeziandaa njia mbili, imma shakira, ima mshukuru, muzione neema zake Allah subhanahu wa ta'ala na muone mipangilio yake, mfuate namna anavyotaka, akawaingize katika pepo. Wa imma kafura, ama muyape mgongo yote yale ambayo kwamba Allah anayataka, kisha akawaingize katika moto. Je, mimi na wewe ambao wakati huu shatangulia kusema kitovu kinakurubia kugusana na backbone kwa sababu umefunga wewe, unaumia. Je, unatawakali kwa nani? Na malengo yako ni nini? Ama unafunga tu kwa sababu wajadna abaana, tunafunga kwa kuwaona baba zetu, kwa sababu ndani ya nyumba watu wote wanafunga. Unafunga kwa zini urithi, unajipiga kifua, mimi bwana baba alikufa sijachua urithi bwana. Urithi ni hizi hizi saumu na kufunga sita, Jumatatu, Alhamisi, Shura, hizi ndio urithi wetu. Yaani unajivunia hilo. Sasa unafunga ili weje? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika juma lililopita, katika darasa yetu ya juma iliyopita, anatufundisha akisema, man sama ramadhanan imanan wa ihtisaban, yule atafunga Ramadhani kwa imani kisha akawa na matarajio kwamba Allah atanisamehe, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allah anaahidi ya kwamba kupitia ulimi wa Mtume, ulimi mtakatifu wa Mtume, anachukua ahadi akisema, atakayefanya hivyo basi atasamehewa madhambi yake. Je, tunategemea hilo? Unakwenda kujipigia hesabu, mimi nitasamehewa? Bali insanu ala nafsihi, mwanadamu anajijua vizuri. Unafunga mrongo, unafunga udanganyifu, unafunga mwizi. Hadi mtu ni ibada, wewe unaenda unapimiwa fungu la nduma au tomato, amekupatia anakwambia tomato ni 7 au hizi nduma ni 7 au hii mikate hii ama au zinaitwa nini, viazi tamu ni 7 katika fungu 100. Amekupatia ya mwanzo, ya pili, ya tatu mpaka zikafika 7. Uniongezea, akachukua kidogo akakuongezea, kisha nao akapiga, basi hata hiki pia Umechukua bila ridhaa yake, wewe ni mwizi. Na umata una ndevu mpaka za pua nyeupe, bado wewe ni mwizi. Umeharibu somu yako na umeharibu somu za wale unaowapelekea. Linda, let's be very careful linapokuja suala la kufunga, isije litakuwa ni lile tangazo linalopatikana katika pakiti ya sigara kwamba uvutaji wa sigara ni nini? Hata maharagwe iwapo ukiala yanadhuru afya yako, pia hutakikana ufanye nini? Kuyala. Si waliona alsa ni hivi, si ndio? Je, yule anaofunga na kumbe hii funga ni ya kumkondesha tu. Tuambiane ukweli bwana, tusifichane bwana. Je, unafunga unakonda tu? Hebu twende katika hadithi ya Mtume. Mtume anasema nini? Sumu tasihu, fungeni muande, fungeni mpate afya, fungeni mnone. Wewe unafunga boksa inaanguka, hujamaliza hata kumi la mwanzo, suruali zote hazikutoshi ndani ya nyumba. Wewe umefunga nini? Fungeni ili muande, ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume hakuwa mwembamba, Mtume alikuwa mtu na afya na alikuwa akifunga. Hata sisi tunafungilia, sisi tunafungilia, hatufungi. Wewe unafunga kukiadhiniwa, bado uko katika vichochoro vyako. Umefunga kukiadhiniwa tu magharibi, ukimaliza kufuturu basi anaelewa, atalewa, anayekwenda vichochoro atakwenda, yaani uchafu wote sisi tunaifanya funga ni mchana peke yake. Fahadha shahru Ramadhan, basi iweni mkitambua kwamba huo mwezi wa Ramadhani lati ndiyo mwezi ambao kwamba unzila fihi alquran, umeshushwa ndani yake Quran. Hiyo Quran imeshuka katika mwezi huu wa Ramadhani. Basi iwapo utaisoma unapata thawabu zaidi kuliko kuisoma nje ya Ramadhani. Sisemi hivi kwamba eti ukisoma nje ya Ramadhani hupate kitu. Zile thawabu unazozipata nje ya Ramadhani ukisoma Quran hazishindi wakati utakapoisoma sasa. Kama utakaposema bismillahir rahmanir rahim, hisabu kila herufi, kila herufi inalipwa double. Kama ulikuwa unapata thawabu moja, unapata moja kwa 10. Allah anatuambia falyatanafasi, nasishindane nafsi zenye kushindana. Wenzetu wengine walikuwa wakisoma na tarawih, wengine wanashindana kumaliza masahafu. Watu wanashindana, wazee wanasifiana, leo niko juzu ya 7 leo. Ah, 7 nini we baba, we vivu, mimi niko ya 9, mimi niko 12. Hapana, we mvivu, mimi sasa hivi nishahitimisha. Ah, twende sisi, twende sisi. Sasa hii kijana ashatulia, amefunga, yuko katika somo, lakini ashapiga hesabu bagi yake na amepiga hesabu gomba zake, amepiga hesabu peremende yake na Sprite yake, yani hesabu ishakamilika, ndo anakuja dhuhuri. Fa aina tadhhabun? Mungu anatuuliza wapi tunaelekea? Ramadhani ndugu zangu, shahru tauba, ndiyo mwezi wa kuleta toba. Angalia hizo zote miezi 11, yale yote uliyoyafanya. Tuko katika madrasa. Ramadhani ni mwalimu, Ramadhani ndiye mama, Ramadhani ndiye mzazi akufunze. Ramadhani ndio kitu ambacho kwamba kikufue. Ukitoka ile siku na swali hili, basi umezaliwa wewe ni mpya na una malezi mapya katika mwezi mzima, mpaka unaanza upya tena katika miezi 11. Je, mimi na wewe kuna mabadiliko katika Shaaban mpaka tuko hapa sasa Ramadhani? Ramadhani shahru tauba, Ramadhani ndiyo mwezi wa tauba. Ukiwa hapa lete toba. Ikiwa ulikuwa ukikaa mpaka usengenye, basi jikataze. Ikiwa ulikaa lazima udanganye, basi jikataze. Ikiwa ulikaa ukikaa macho macho ushapesa kabisa, unaangalia vya halali yako, visokuwa vya halali yako, basi zima macho, peleka chini, jilazimishe kila kitu, jilazimishe. Kwa nini? Uko ndani ya madrasa, tuko ndani ya boarding, kwa sababu hii tunayo kutoka 1 mpaka 29 au 30. Mbona ubadiliki wewe? Kuna swali huwa napenda kuliuliza, mbona ubadiliki? Masaa yanabadilika, Tulivyoamka ilikuwa saa 11, saa hii ni saa 7. Masaa yanabadilika, sekunde zinabadilika, siku zinabadilika, miaka inabadilika, na hata mwili wako unabadilika. Mbona akili yako na mwenendo wako haubadiliki? Unatakaje wewe? Unatakaje na Mungu mpaka akakuletea na raba? Hebu angalia kitu umekiandika kiongo, alafu Allah anakuletea raba. Mja wangu, hebu futa uanze upya. Ndio hii Ramadhani tumeletewa tufute tuanze upya kwa uzuri, lakini bado wenyewe tumeganda pale pale, biji na ukuta. Maisha yetu sisi katika hii dunia ni sawa na biji umeitafuna, alafu ghafla mkweo huyu, baba ya mke wako huyu anakuja na ana shafu imejaa mbi, na unajua mzee ni Kiswahili, unafanya mapema, si ndio? Ama unachukua unabandika mbio mbio, ukitaka kuiondoa bichi inakataa. Sasa sisi maisha yetu hapo ulimwenguni tunajifanya ni bichi na ukuta. Ramadhan shahru tauba, ni mwezi wa kutubia ndugu zangu, wal ghufran, na ni mwezi wa kuomba msamaha kwa wingi. Jilazimishe Mtume tumswalie sana, istighfar tuzilete kwa wingi. Kama una kijinafasi cha 50 bob ya kumlisha mtu kila siku, basi fanya hivyo. Kama una uwezo, ukiangalia umeona katoto kama maskini, ila kufungua yake jidhamini, hata kama ni shilingi 30 kila siku inakwenda kwa Mungu mpe. Kila siku jaribu mpe, tafuta, weka, pigane huko, tafuta 60 yako, alafu katafute wewe nenda huko kaitafute, mpe. Utakwenda kuiona, utakwenda kuiona. Wama tuqaddimu, na chochote ambacho kwamba utakitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tajiduhu, utakiona. Shahr taa, Ramadhani ni mwezi wa taa, wal barakat, na ni mwezi vile vile wa baraka, tofauti kabisa na miezi isiyokuwa ya Ramadhani. Shahr tarawih ni mwezi wa tarawih. Nataka kumalizia kwa sababu wakati hauturuhusu tena, kwa hadithi ambayo kwamba tulikuwa tumeianza katika juma lililopita. Tulisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na hadithi ambayo kwamba imetokamana na Nafi' bin Abi Umar radhiyallahu anhu, nasema Mtume kwamba Mtume amesema idha hala al-hilal Ramadhan, zama ukiandama tu mwezi wa Ramadhan, upiga ukelele arshi yake Allah na kursi wa madunahuma, na vilivyo chini ya kursi. Qalu, hivyo vitu usema, sikiliza vizuri, hivyo vitu hivyo usema tuba li ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni mwezi wa Ramadhani ukiandama, kursi, arshi yake Allah na vilivyoko chini vyote upiga kelele, na kelele yao si fujo tu, bali husema tuba li ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wasamehewe umma wa Muhammad, rehma na amani zifikie yeye. Ikitajwa umma wa Muhammad, mimi niko ndani, wewe uko ndani. Yule ambaye kwamba anajifanya hajaamini, yeye anaitwa Alex ama Oyugis ama anaitwa sijui nini, anaitwa yeye bado pia yuko humo ndani, lakini mpaka amini. Msamaha uende umma wa Muhammad. Kwa nini? Mimma lahum inda Allahi min alkarama. Malaika wanasema kupitia kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimma lahum inda Allahi min alkarama, wanayo wao kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala mambo ya karama, wana mambo mazuri mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanazo sifa zote za kwamba waheshimiwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kiumbe mimi na kiumbe wewe unasikiliza, malaika wanasema sisi tunazo sifa zote za kwamba tukirimiwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wastaghfar lahum ash-shamsu wal-qamar, kisha haishia hapo. Bwana Mtume anasema baada ya hapo mwezi ukitoka tu, hao ambao kwamba ni ummati Muhammad wao kutakiwa msamaha ni jua na mwezi, wanujum na nyota zinakutakia msamaha, lakini kwa mpango wa kando. Niambie inakuwaje? Niambie wewe inakuwaje?
Hamtaki kusema. Niambie inakuwaje? Eti nyota, mwezi, jua vinakutakia msamaha, lakini bibi yako huwa kimada. Ndio bibi wa kimada, hujafunga naye ndoa. Walaila wanahar, na hata mchana na usiku vyote humtakia msamaha. Angalia hapa tulipo, hii kutoka asubuhi mpaka ifike magharibi kunaadhiniwa. Hii siku imepewa jukumu la kututakia msamaha, siku tu, madakika, masaa yote tumepewa, yamepewa fursa ya kututakia msamaha. Mwisho hadithi utajua kwa nini Mtume amesema hivi. Watairu, hata ndege unayemuona, ndege yule ndushi unayemuona wewe anakutakia msamaha, ummati Muhammad. Walhitanu fi bahr, alafu na samaki wakubwa wakubwa kule baharini wanatutakia msamaha mimi na wewe. Kwa nini? Kwa sababu mwezi tu uliandama na wamepewa hiyo contract waifanye mpaka 29 au 30. Sasa ndipo inategemea na wewe mwenyewe. Ikiwa ukitenda jambo ambalo kwamba likutilie thawabu unapata 10 kwa 10. Ukifanya tofauti na hapo unapata dhambi 10 kwa 10. Mimi hupenda kuzungumza ukweli, sina tabia wala desturi ya kupaka rangi. Hiyo ni sifa sijakuwa nayo. Bora nikwambie unichukie toplea mbali, lakini ukweli nimekupa uliokuwa sahihi. Ukitenda dhambi 10 kwa 10, ukipenda na thawabu unapata 10 kwa 10. Mbona unipende wakati nakudanganya? Mbona utake sifa kwa mwalimu kwa sababu ya kupata 100 na hujaumiza kichwa? Mbona usiumize kichwa ili upate 100 bwana ikusaidie maishani? Wa kullu dhiruhi, na kila kilichokuwa na roho, kila kilichokuwa. Ukifungua kwenye mkebe wa sukari, si sukari zetu tunatia kwenye mikebe, si ndio? Ukifungua kwenye mkebe wa sukari unapata kuna vile vitunguu vidogo vidogo, kina roho kile kinakutakia msamaha. Kwenye kitanda umelala wa mwana kunguni, kunguni ana roho yule. Ndani ya mwezi wa Ramadhani akutakia msamaha. Mara ushaichapa makofi, hujaamsha, umejiamsha mbu. Mbu akutakia msamaha ndani ya Ramadhani. Sallu ala Muhammad. Mwezi mkubwa, mwezi mtukufu. Mwezi mtukufu kama huu. Lakini ndio utasikia mtu anakuambia shetani amefungwa, hata wanawake wenyewe hawajui kusema sitaki. Sasa hii ndio unawapanga, unaweza kuona tarawih kabisa. Wamekaa kwenye vijiwe wanakuambia kutoka 1 mpaka 30 unaweza tongoza tarawih nzima. Mpaka Ramadhani kisha unaweza kuwa na 23. Utakuta sifa hii. Wa kullu dhi ruh, mpaka kila kitu kilichokuwa na roho kinamtakia msamaha mtu ambaye kwamba yuko chini ya raya ya bendera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Illa shaitan, isipokuwa shaitani, isipokuwa shaitani peke yake, kwa sababu yeye kashikwa, katoa kamba, amekwenda kurushwa baharini. Hapa ni topic nyingine tofauti. Sasa kama shaitani katoa kamba, katoa silisili, ametoa baharini, yule anayekutuma wewe kwenda kukesha kwa bwana, wakati watu wasoma Qur'an, watu waswali swala za usiku, yule anayekutuma umekesha, jicho maskini limekutoka rula mbili nina yule anayekutuma ukalale kwa bibi ambaye kwamba si halali yako nina yule anayekutuma uzungumze urongo nina yule anayekutuma uibe na yule anayekufanyisha kuadhiniwa lakini umelala kule nina yule anayekufanyisha unafanya ambaye kwamba yote hayaridhi Allah nina wakati si mwongozi, sote tunajua ni shetani, si ndio? Si ndio? Mwezi ukitoka yeye hutoa silisili. Sasa hayupo nasi tuko free ili turudi kwa Allah. Wewe mbona bado hujarudi? Ama wako wa permanent. Fa idha asbahu, si umetoka ni saa 12 ule mwezi? Tumalize ya nini? Mwezi umetoka ni saa 12 tumeuona. Alafu tukapata sifa zote hizi ulizosikia. Mungu anatupenda hatupendi jamani? Mtume akatuonyesha hivi kuonyesha kwamba sisi ni watu special kwa Mungu, si ndio? Faida asbah. Zama kukipambauka ndipo watu tunaamka kuna somo. Mtume anasema la yatruku Allahu ta'ala min hadhihi al-umma. Ikifika asubuhi hakuna hata mmoja anayeachwa kutokamana na umma huu ila ghufira lahu, isipokuwa kila mtu amesamehewa. Miezi yote 11 huna kitu. Sasa kama una akili basi ndipo unaingia field ya ibada kweli. Mtu akikuvuta uzungumze urongo hutaki. Kukipita kitu macho ndio tunaangalia chini hapo.
Yaani utakushuhudika. Ukijua, ukisikia harufu hizo za mafuta unajua hicho ni kile kitu wazee wanasemaje. Unaangalia juu, utakushuhudika. Ikifika tu asubuhi hivi kila mtu amesamehewa. Hadithi kudusi inamalizia hapa, yaqulu Allahu Ta'ala, asema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudusi lilmalaika, kuambia malaika zake ikifika siku ya mwanzo ya Ramadhani, anawaambia ya malaikati, enyi malaika zangu nyie, ij'alu sawmakum, zile funga zenu zote mlimkifunga zifanyeni zaidi, wa tasbihakum, na ule utajo wenu wote mlimkinitaja, tasbihi zenu zote, funga zenu zote zijalieni hadha shahra ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zote wapelekeni umma Muhammad. Yote ninayapata mimi nimezungumza mimi fidhuli na mwenzangu huyu. Mimi msiitambua Ramadhani ni kusema nini, na wewe usiitambua Ramadhani ni kusema nini. Ndio kwanza umeshika kasi, utafikiri umeingiza kinyoka ndani ya mfuko na wahi ukakiangusha mahali. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi. Mwenyezi Mungu funga zetu. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki kwamba jambo zuri tuweze kulifuata, na tuonyeshe batili kwamba jambo baya tuweze kuliepuka. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna bi rahmatika dhal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina.